Asifiwe. Mungu akisikia unamtaja, ako na manufaa, akuna faida kwa kile unamuitisha. Mwambie Bwana, nipe pesa. Ninaona hiyo kanisa inataka kitu fulani. Ninaona nipatie pesa nifanye kitu fulani. I'm telling you, lazima akupatie. Mungu anatafuta mtu wa kutumia kwa sababu ya kazi yake na hajapata, kwa sababu sisi tumekaa kwa wokovu sana. Tumekaa hivi kwa wokovu. What we know ni tupewe sisi. Tupewe tuende December. Lakini wakati tutahesabu Mungu, mwambie nipe, nipatie. Tulienda crusade hapa nikashangaa sana. Nikaona wachema na nilibeba hizo speaker hizo siku zote. I was shocked. Hakujua. Lakini kama kuna siku nilikupatia rights hivi na ungekuwa mtu mwangalifu, unaweza angalia maisha yako na kazi. Kutoka that day ulifanya hiyo kazi, huwezi jua. Lakini unaweza angalia, enda urudi nyuma uangalie. Mungu akiona unamhusisha na vitu zako, hata yeye anataka kuhusika kwako. Alibeba akaacha kazi, anabeba hizo speaker. Nikajua wewe umefungulia Mungu mlango sasa kwa kazi zako. Praise be to God. Na kuna vitu utafanyia Mungu hata furahia. Ukidhani unamfurahisha, unapata ni kama hakuna kitu umefanya. Hata huwezi muona Mungu. Bwana asifiwe. Mateso yako ninataka leo Mungu aisikie. Dhuru wewe kwenda, huyu mtoto anafanya vibaya sana. Afunga mlango. Hata sijui kwa nini ni nini anafanya. Bwana asifiwe. Mimi nataka nisikie ukiniambia ulienda maombi ya kusihi Mungu, mwambie nini tena kwa nataka kujua. Na hata ukitaja kitu mwambie Bwana nipatie hii, nitaifanyisha kazi yako. Mungu hawezi kupatia akupatie umuitishe ngiri 100 yako uchukue yote upeleke kwa kanisa. Bwana asifiwe. Anakupatia yako na yake. Bwana asifiwe. Hebu wewe ujaribu na ubadilishe maombi yako. Umwambie Bwana nataka kuhusika kwa kazi yako. Nipatie ya kufanya kazi yako na unipatie yangu. Atakupatia hiyo hiyo. Mungu anatafuta mtu. Ukiambiwa kunatengenezwa ile speaker, mtu wa kusema hata usifanye giving nitafanya. Anatafuta hao watu. Lakini hana mtu wa kupatia hizo pesa. Kwa sababu kila mtu already ako na budget. Anasema nikipewa ngiri 100 naweka kazi ya ngiri 50, nguo za ngiri 10, nyumba ni 100 nikia 50,000. Already hiyo pesa umemanage yote. Hakuna hesabu ya Mungu. Sasa hata hawezi ileta. But the moment atasikia hiyo, ataileta. I'm telling you 90% ya watu kabla pesa ifike kwa mkono wanakuwa wameaccount. Wanakuwa wameaccount. Na hiyo ndio inaleta shida. Hiyo ndio imefanya inalea umaskini ndani ya makanisa. Kwa sababu hata ukimuuliza umeaccount ya Mungu, atakwambia atangoja. Anasema kama Mungu anangoja. Bwana asifiwe. Now you can see. Angalia zile tabu ziko kwa makanisa, tabu. From today account for God. Account kwa Mungu. Mwambie Bwana, nipatie ngiri 5 nitapeleka 500 kwa nyumba lako ikafanye kazi. Bwana asifiwe. And that is the page mimi nilitumia. Na ikanisaidia sana. Hakuna mtu ata Let me tell you my people. Leo ukifunguliwa hapa, uende ubarikiwe. Kama hauna mind ya Mungu, kile ambacho Mungu amekupatia lazima kiondoke. Haleluya. Ita Bwana asifiwe. Haleluya. Veronica Bwana asifiwe. Mobi Bwana asifiwe. You have the mind of God in Jesus name. Usumbukane kama Sauli. Hizi nono itapelekea Mungu. Kimalizia. Saa 7:30.
Mstari wa 5. Bwana akawapa Israeli mwokozi, nao wakatoka mkononi mwa Washami.
Ehe. Hebu sikiza. Mungu hakumwokoa Jehoashi. Hakutumia huyo mfalme alilia. Mungu akapatia Israeli mwokozi. Bwana asifiwe. Nimwambia God uses a man to deliver a man. Sasa utapata ya kwamba kuna mtu ako na kampuni kubwa, Kuna watu wameandika, wengine ako sijui na nini, ameandika watu. Manake mwanadamu anatumika kukomboa mwanadamu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatumana. Unajua kuna watu wanahitaji tu kutumaniwa, wako na qualifications, wako na uwezo, lakini hawajapata mtu. Mimi nakuombea Mungu utumaniwe kwa jina la Yesu, utumaniwe mwokozi katika jina la Yesu. Mtu ambaye akona atasikia uchungu ni kwa sababu ya kile unapitia. Mungu akatumana, akatuma mwokozi, hata hakushuka mwenyewe, akasema wewe kimbia huko, enda usaidie hao watu. Sometimes mbio yako haitatoshana na ya mtu mwingine. Wakati unachukia huyu kabisa, hautaki kumuona, maybe huyu ndiye atasaidia mtoto wako. Najua utakataa, lakini utajua nilikwambia tu. Siku moja utakumbuka. Wakati unachukia mtu unasikia ni kama ukimuona utatapika. That person mtoto wako atampata kwa ofisi siku moja. Atampata. Utapata. Utafungua hiyo ofisi uone ni yeye ushindi utasema.